Hali ni kama hii nyumbani kwake marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi huko Kabarak katika kaunti ya Nakuru.
Jesus rose from the dead.
Shughuli zote za maandalizi ya mazishi zimekamilika hii leo, huku mazishi hayo yakitarajiwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 30,000 hapo kesho. Maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wako ngangari kuhakikisha kuwa ifikiapo kesho usalama utapewa kipaumbele, huku mazishi hayo yakitarajiwa kuhudhuriwa na zaidi ya marais 10.
Wale ambao wataingia 30,000, the first lot wa 30,000 watapewa soda, watapewa mkate, watapewa maji na watapewa program ya siku hiyo.
Saa soda na mkate mimi sioni sana sana ikifaa, manake ule alikuwa kiongozi wa nchi na ni mtu ambaye tulikuwa tumeheshimu kwa zaidi.
Watu tukule nyama, ng'ombe iangushwe, kwa sababu huyu president wetu alikuwa mtu mkarimu.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Kabarak hii leo, mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa takriban ng'ombe 50 watachinjwa ili watakaohudhuria wapate kitoweo cha hadhi ya marehemu rais. Hii ni baada ya Wakenya kulalama kuhusiana na suala hilo la kupewa mkate na soda.
Shughuli za wananchi baada ya hii hema, kuna chakula sehemu ile nyingine, wataenda kupewa chakula. Lakini wale ambao wanakuja asubuhi, kwa sababu watakuja mapema, lao watakuwa wamepata breakfast, watapewa mkate na chai kidogo na maji. Alafu baada ya service kutakuwa na manguli, chakula kingi kitakuwa pale pale chini, watu watalishwa vizuri.
Watakaohudhuria hata hivyo wameombwa kudumisha amani na nidhamu wakati wa mazishi hayo.
Tuko tayari kabisa, ile imebaki kidogo ni kumaliza kupanga viti hapa, maana kuna viti zingine ambazo ziko Nyayo Stadium zinatakana kukuja huku. Kwa hivyo mipango ya hapa tumemaliza, mahali pa kufanyia ibada ya misa ya kesho ya iko tayari. Tumefanya rehearsal vile mwili utakupokelewa kutoka kwa airstrip ikuje mpaka hapa, vile wa familia takaa, vile wageni wengine watakaa, na vile tutatoka tu tukipeleka mwili katika the final resting place.
Kinachosubiriwa sasa ni safari ya mwisho ya rais mstaafu Daniel Arap Moi hapo kesho, siku ya 7 baada ya kifo chake. Dan Kaburu, K24, saa 1.